Kuhusu Royal Tour. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kuzungumza jambo moja. Mheshimiwa Rais wetu, kipenzi chetu, mama yetu, anafanya kazi kubwa sana. Kila mbunge anayesimama hapa anakubali kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo inafanywa. Lakini nilikuwa naomba kutoa angalizo kubwa sana kwa waheshimiwa wabunge. Ipo tabia imezuka kwa baadhi ya wabunge kuleta maneno mengi sana dhidi ya rais na serikali yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivi kwa sababu kuna tabia ya watu, mtu anaweza akasimama, asilimia kubwa sana hapo bungeni tunaiunga mkono serikali na tunatambua mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiufanya. Lakini bado wapo baadhi ya wabunge wachache ambao wao wanaamua makusudi kabisa kuipotosha serikali, kupotosha wananchi, lakini kwa lengo la kutaka rais wetu aonekane dhaifu, hawezi kusimamia mambo, kuna upigaji. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana katika bunge letu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe angalizo kwa wabunge hawa, tabia hii iweze kuisha na ife mara moja. Na ninaomba niwaambie wabunge wageni ambao mmekuja, ambao hamjui mambo ya humu bungeni, leo hii mnaweza mkaona baadhi ya wabunge wanapita, kuna ng'ona, kuna upigaji hapa, wizara hii na hiki na hiki na hiki. Lakini nataka niwaambie ikifika 2024 hamtaamini kama ndio wao, kwa sababu kila atakayesimama atapongeza serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana hapa na kaka yangu Sanga jana amezungumza kuhusu swala zima kwenye sekta ya mbolea. Mtu anasimama, Mheshimiwa mbunge hapa, anasema kwamba yapo maeneo, upotoshaji wa makusudi kabisa, serikali inaweza ikapata mbolea kwa bei rahisi ya tani ya dola 300 kwa tani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu ambacho hakipo. Sasa huu upotoshaji maana yake inakuwa ni nini? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya yanavyoendelea namna hii, matokeo yake tunaenda kupeleka wrong message kwa wananchi wetu. Wananchi wetu kule watakuwa wanaona kwamba serikali inashindwa kusimamia na serikali yani kwamba haioni, haiumizwi na matumizi makubwa ya pesa ya serikali, jambo ambalo ni baya sana sana sana. Mimi nilikuwa naomba niwape moyo waheshimiwa mawaziri. Hata bunge lililopita kuna waziri alisimama hapa, wizara ya nishati sio imefanya hivi, wizara, kila siku ukisimama unasikia. Kama nyinyi mna mapendekezo mengine, kwa nini msiende huko serikalini mkaenda kusema? Kwa nini mmekuwa mnakaa mnaongea? Wapo wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge akisimama hapa anaongea hoja, unajua kabisa kwamba ana criticize, anakosoa, unaona kabisa kwamba huyu yuko genuine. Lakini wapo wale wengine ambao unakuta wana mambo yao. Hebu mshindwe na mlegea, tutakuona huo mchezo hapa.